Na cha kufurahi zaidi, nimepata hitaji la moyo wangu, mtoto wa kiume ndio huyu hapa. Kwanza hata nilivyoingia tu kwa daktari, alinipokea vizuri, akanipa matibabu mazuri, akanipa ushauri mzuri. Nilikuwa kila siku nilikuwa nakaa na mawazo mawazo, nawaza, lakini nilipofika tu hapo hospitali, kutokana na ukarimu na huduma, akawa ananitoa hofu, yaani nikaona kama ni kitu cha kawaida sana sana. Mimi kwa majina naitwa Lucy, ni mama sasa wa watoto wawili. Lakini hapo awali nilipobeba mimba ya mtoto wangu huyu wa pili ambaye nimemshika hapa, nilikuja kwanza kliniki nikiwa na mimba ya mwezi mmoja na nusu hapa hapa hospitali Platinum. Lakini sikuwa na tatizo lolote kipindi naanza kliniki yangu. Nikawa naendelea na matibabu na kumeza dawa ambazo nilikuwa napewa hospitali kama kawaida. Nikaonana na daktari kule chini wa kawaida, lakini kutokana na matibabu na vipimo, tulifanya ultrasound, tukafanya na vipimo vingine, wakakuta mtoto hana shida. Kwa hiyo ikabidi daktari wa kule wa general aniposti kwa daktari wa wanawake ambaye ni Dr. Sina. Kwa kweli, kwanza hata nilivyoingia tu kwa daktari, alinipokea vizuri, akanipa matibabu mazuri, akanipa ushauri mzuri. Kwa akawa ananipa kliniki za wiki mbili mbili. Kila baada ya wiki mbili narudi, anakuja kuangalia maendeleo, ananipa matumaini, hivyo ananipa ushauri wa kutosha kiufupi. Na bado hakusita kuendelea kunifuatilia kwa ukaribu. Alikuwa ananifuatilia kwa ukaribu sana sana sana. Yaani kuna muda mpaka nilikuwa nawaza kwamba sijui ni kwa nini. Lakini alikuwa ananifuatilia kwa karibu sana sana. Nashukuru kwa akanipa ushauri kwamba kutokana na matatizo niliyokuwa nayo, ambayo mengine ni baina ya mimi na daktari, ni taarifa za kidaktari zaidi, akanishauri kwamba mimba ikishafikisha wiki 37, kama mtoto atakuwa vizuri amekomaa, basi itabidi tumtoe kwa njia ya operation. Wakanilaza na kunifanyia vipimo vya ukaribu. Nashukuru manesi wamenipokea vizuri, wamenihudumia vizuri sana sana. Yaani nilikuwa najihisi kama niko nyumbani. Nimeondoka nyumbani nikiwa nina hofu na waza operation. Sawa, mtoto wa kwanza anajifungua kwa operation, lakini ilikuwa ni emergency. Kwa hiyo sikuwa nimejiandaa. Lakini hii ya pili nilishaambiwa kabisa kwamba uje sikufanikiwa. Kila siku nilikuwa nakaa na mawazo mawazo nawaza, lakini nilipofika tu hapo hospitali, kutokana na ukarimu na huduma, wakawa wananitoa hofu, yaani nikaona kama ni kitu cha kawaida sana sana. Kwa nawashukuru sana manesi, walinihudumia vizuri tangu hiyo Jumatano mpaka Alhamisi asubuhi nikaingia kwenye operation. Na kule kwenye operation nimepata huduma nzuri kwa kweli. Ingawa kuna baadhi ya changamoto zilinitokea kutokana na afya, lakini madaktari walijitahidi sana kunihudumia. Wamenihudumia vizuri. Nashukuru mpaka natoka nilikuwa sina changamoto yoyote kubwa. Kwa nashukuru nikatoka theater salama nikiwa najitambua, nikaendelea na huduma zingine mpaka naletewa mtoto wangu. Na cha kufurahi zaidi, nimepata hitaji la moyo wangu, mtoto wa kiume ndio huyu hapa. Yaani namshukuru Mungu, nashukuru Platinum sana, yani sana. Naamini wao kupitia Mungu, Mungu amewaongoza vizuri sana mpaka mimi leo naitwa mama kwa mara ya pili. Nawashukuru sana manesi na Daktari Sina. Yaani sina cha kuwalipa kwa kweli, ila Mwenyezi Mungu atawalipa kwa kiasi kikubwa sana. Mimi nawatakia waendelee na moyo huo huo. Kwa kweli hata baadhi ya watu ambao nilikuwa nao wodini hakuna ambaye ameisemea vibaya Platinum. Yaani sikuwa na mtu wa karibu wa kunisaidia wodini, ila manesi walikuwa wanatuhudumia vizuri sana. Sijasikia changamoto yote mtu anazungumzia Platinum. Kwa hiyo mimi ninachokiomba waendelee kutoa huduma bora kama ambavyo wametoa kwangu na kwa wengine.
Waendelee kutoa huduma bora, waendelee kutusaidia, waendelee kusevu maisha ya watu. Mimi naamini mpaka mwanangu leo nampakata, ukiachana na Mungu, Platinum ni namba 2.